Yo, what up, what up? Yep, wananiita Teo ama The Real Mateo. Ya, hii ni kwa wakati wengine tena, kwa mara nyingine tena. Tupo kitaa na hizi ni pande za Mwandiga hapa. Ya, nimekuja kutafuta wana, tuwapime ubongo kidogo, tuangalie maswali yao yatakuwaje. Unaona? Maswali ni yale yale kila siku. Naona kwa ambao wananifuatilia watajua maswali yangu ni yapi. Kwa hiyo kidogo hapa kuna mambo mengi hapa kidogo tutaingia mtaani ili tusikie maneno ya wana. Na usichoke kushoboka kwenye TV yetu ya na usubscribe ili uwe wa kwanza ya kuzipata video zetu. Asante sana, wanaita The Real au Teo. Yeah. Ndio tunaingia hivyo mtaani. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Sasa uko tayari? Swali la kisanii lakini. Ehe. Kelele hayo. Ehe. Vijana nini vijana?
Veiara. Veiara ni ile ya kuangalia.
Unaangalia mpira lakini.
Ah, siangaliagi.
Mpira uangaliaje? Kwa vijana uelewi.
Ah, sielewi. Na mimi naijua tu kama ile ya kuangazia matukio.
Wake inapatikana wapi? Ni uwanjani au stand?
Njiani, barabarani zipo pote.
Ah, na barabarani zipo eh. Ah, kwa vijana unajua.
Kwa sura.
Unashabikia Arsenal wewe?
Ah ah.
Eh, si jezi nimeona.
Nimevaa tu, nimevaa kama kuvaa.
Umevaa tu. Hivi. Sogea hivi ili uonekane vizuri. Hivi nani photogenic unaijua?
Nini?
Photogenic.
Blaza hiyo hatu sijui, sifahamu.
Eh? Uifahamu.
Ah.
Kwa nini? Ni Kiingereza au?
Kwa sababu sijui tu, yani sijui yani kama kuijua.
Uijui. Brother hapo.
Ni nini babu?
Nani ile photogenic inasaidia nini kwenye mama anasikia nini mama mjamzito akiwa na ujauzito. Sasa uga anasikia kichefuchefu. Sasa kichefuchefu uga ni photogenic kile. Waga kwa nini kinamletea kichefuchefu?
Kwa sababu anakuwa na kiumbe tumboni, sitoshe.
Kwa ndio ile inasababisha alikuwa anatapika tapika ovyo.
Ndoa hivyo mjomba.
Sana chungu. Kwa nini kinaitwa chungu?
Chungu. Hiyo ni masuala ya sayansi blaza, mimi sijafuatilia.
Ah, chungu masuala ya sayansi. Kweli. Hapa wewe ni boda boda.
Ya.
Hapa boda boda.
Imetoka.
Umetoka. Ili jua hili la hapo ni wapi?
Hapa ni Mwandiga.
Jua la Mwandiga na jua la Ujiji. Unahisi jua gani ambalo linachoma sana?
Jua ni moja mjomba.
Ni moja.
Ajulikana kama Mtole almaarufu Mtole.
Bora. Sasa nishamuona, nishaona tattoo. Si ndio? Eh? Mambo vipi brother?
Kama kawa inakuwaje?
Kama kwa. Jitambulishe basi kidogo.
Naitwa Apodo Podoa.
Podo?
Podoa.
Hilo jina la kisanii.
Mimi sio msanii bro. Wanapenda kuniita msanii tu.
Wewe msanii. Na kwa nini ukuite msanii?
Ah, mionekano itakuwa inawachanganya.
Haya, unagonga outfit za hatari.
Ah, si unajua.
Okay, sasa hata mimi ninaifanya drip check hapa chap chap. Uko tayari?
Twende kazi mzee wangu.
Kiatu umekuvaa shilingi ngapi? American boot shilingi ngapi?
Hii American boot. Ah, hii 50,000 tu sio nyingi.
50 ya mtumba special.
Mtumba.
Jeans hilo
Jinzi 18,000.
18. Ala special.
Special.
Saa.
Saa ya Uswahilini tu 5,000.
Ah, na ka t-shirt yako 15.
T-shirt 15. Eh. Hii tattoo 20,000.
Sasa na kwa nini uchoe tattoo?
Kwa nini chole tattoo? Tattoo hisia bro, sio kila mtu anaweza kuchora.
Kweli?
Eh.
Kweli?
Kweli tattoo hisia, sio kila mtu anaweza kuchora.
Wewe yani unahusiana nayo.
Eh, mimi na hisia.
Okay. Chungu. Kwa nini kinaitwa chungu?
Chungu kwa nini kinaitwa chungu?
Eh.
Ah. Aisee hiyo ngumu hiyo.
Chungu nakijua lakini.
Chungu nakijua.
Eh.
Chungu.
Kwa nini kinaitwa chungu?
Hizo sababu nitakuwa sina, sababu tumezaliwa tunazikuta.
Kweli.
Tunakuta kinaitwa chungu.
Kati ya nyeupe na blue, ipi ni nyeupe?
Kati ya nyeupe na blue. Nyeupe ni nyeupe, blue ni blue.
Yote rangi moja.
Haiwezi kuwa rangi moja. Nyeupe ni nyeupe, blue ni blue.
Kwa kuna chafu lakini ni nyeupe.
Umeniulizaje?
Kati ya nyeupe na blue ni
Blue ni blue, nyeupe ni nyeupe. Haviingiliani.
kweli. Wewe una pikipiki yako hapa?
Eh, ninayo.
Iko wapi?
Ile pale.
Na swali la mwisho. Kule. Wewe brother, mbona unakimbia? Wewe mwenyewe. Wewe. Nyamwezi huyo. Brother, jitambulishe kwa nataka ujitambulishe.
Mimi ndo Ajabu Jumanne tokea Mwandiga. Hapa ndo kijiwe cha bodaboda. Hapa ndo ofisini kwetu hapa.
Sasa kati ya jackpot na hotpot, ni hotpot gani ambao ni nzuri kwa kukuza chakula?
Nini?
Hujasikia au? Yaani kati ya jackpot na hotpot. Ni gani ambao ni nzuri kwa kupozea chakula?
Si. Itpot.
Hotpot. Na kwa nini sio hotpot?
Hujaniuliza itpot.
Nimekwambia hivi, kati ya jackpot na hotpot, ni hotpot gani ni nzuri kwa kupozea chakula?
Pot nzuri kutupitia chakula.
Na kwa nini sio jackpot?
Ah, haiwezi kuwa hiyo.
Kwani jackpot ni nini?
Sielewi. Wewe unaelewa?
Oh, poa. Bwana. Poa poa. Ndugu yangu. Ah, kweli. Nenda ujiji.
Ujiji Maweni.
Wa ujiji. Maweni.
Ile enda Ujiji Maweni, GTZ Selemala, Mnarani shirika GTZ moja kwa moja. Mimi naitwa New Man Spider, mtu kufinyaga na kuachia. Au vipi babu?
Peka nyimbo kidogo.
Ni msanii mkubwa kutoka Kahabwa.
Pindika.
Au vipi? Lazima niwaimbie ni muziki kwa sababu kipaji katika kisipotei. Naimba muziki wa kuelimisha.
Elimisha kidogo, elimisha.
Tukae chini tutafakari, gonjwa la ukimwi ndogo zangu litaisha lini? Tukae chini tutafakari, gonjwa la ukimwi ndogo zangu litaisha lini? Kijana so leo, kompyuta so video, ukimchezea mwenye pesa hakika utashia sero. Mapenzi ni matamu lakini hana juice, tukitanga tanga sana watavaa virusi. Mimi ni Spiderman, mtu wa amani, akija Mungu ni kwa nani? Ninapenda kuelimisha ni jamii ya Kigoma, tutapopata ngoma ni masela tutakoma. Ili gonjwa la ukimwi imekuwa ni tishio, ili gonjwa la ukimwi imekuwa ni kilio kwa mabinti wa kahabwa. Waache ukahaba, mtamfuata kama baba. Gonjwa la ukimwi limekuja kuzagaa kama visikizo, sitaki viulizo, cha kwangu mimi jicho. Kama huamini twende hospitali, wamekufa paka watu 10, wengine wamekufa wamekunja paka ngumi.
Asante sana.
Au vipi baba?
Sasa na makofi kidogo, makofi kidogo.
Kwa
Jipige makofi.
New Man Spider.
Kwa nyuma ni Spider Night.
Spider.
Oh, unajua kuimba sana.
Vizuri sana. Sema wazamini hakuna blasa, ndio maana tunabweteka.
Na kwa nini wadhamini ndio kama hivyo wanakuona hapo, lazima tutaposti tenda mambele.
Na bora wanione kwa sababu ina uchungu sana na traki zaidi ya 200 kichwani. Alafu hazina sehemu ya kwenda. Sasa tuzipeke wapi?
Kweli.
Hadi mziki wa Mama Samia mimi nao huwa mambo ya mwenge upo.
Ndio. Hapo tunaposti kabisa tunamtumia Mama Samia.
Mwenge wa uhuru jinsi unavowaka usiku na mchana hautozima kamwe. Mwenge wa uhuru jinsi unavowaka usiku na mchana hautozima kamwe.
Unajua sana Mama Samia huo. Mama Samia.
Una Mama Samia.
Ah, okay.
Mama yetu huyo.
Ametisha sana.
Huyu ni mama yetu Mama Samia.
Mamangu mimi nacho
Tuna angalie sisi underground vipaji vyetu tulivyonavyo, kwa nini anatuweka chini zaidi? Ndio mama yetu. Haya, tumkimbilie nani tofauti na mama aliyetuzaa? Baba ashafariki, haya mama ndio yupo, atatusaidia nani?
toa dukuduku lote maana tunaposti itaenda viral.
Mimi nataka nimalize dukuduku langu lote. Maisha kwa sisi underground au vipi ni magumu.
Endelea, endelea.
Unaona? Maisha katika underground ni magumu sana, lakini mnatakiwa mtupe hamasa. Yani mtupe hamasa. Unaona? Mtupe mama, mimi sio conductor, conductor yupo. Mimi ni abiria kama nyinyi.
Bwana, hapo tumekutana na msanii hapa anajua sijui ametoa dukuduku lake kwa Mama Samia na Mama Samia unazo kichwani.
Bado traki ninazo kichwani.
Basi wewe sisi wewe tutakutafuta, tutakaa, utatoa, maana sisi tutatembee kwanza.
Sasa sehemu hata kidogo tu. Sasa na chini namba kwanza simu mimi na hasira mjomba.
Wewe
Yaani na uchungu wa hatari, mimi sio kusikilizika tu mitaani.
mjomba
Mimi nataka nisikizike hadi redioni.
ndio hapa hii ni TV.
Yaani tuna ndo fresh.
Sasa na sisi tunataka utusaidie. Sawa, sisi tutakusaidia.
Tutaipush nyimbo yako kwanza ya Mama Samia hiyo ataiona.
Sawa.
Sasa tutaipush itaenda mbali. Na sisi tunataka utusaidie, waambie hawa wanaotutazama, waambie hivi, wasiache kusubscribe channel yetu ya Kitivo TV.
Ndio.
Hebu rudia kama mimi ili kidogo apate hamasa.
Umesema?
Yaani usiache kusubscribe channel yetu ya Kitivo TV.
Usiache
Usiache kusubscribe channel yetu ya Kitivo TV ili ukisema hivyo na sisi kidogo TV yetu iende mbali.
Usiache kuisupply nani? Okay, TV.
Yani ametisha zaidi bana ndugu yangu.
Sawa.
Samuel, chukua namba yake afu tutamcheki ili tu nilikuwa nataka nijue kati ya hotpot na jackpot. Na hotpot gani ambayo ni nzuri wa kuuzia chakula?
Hotpot.
Na jackpot.
Hotpot ndio nzuri. Hotpot ndio nzuri na nyumbani ninayo. Nikiona sana hotpot ndio nzuri kutumia chakula ambayo haipozi masaa 24 kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 10, masaa 24 haipozi. Mpaka sasa dakika hii nyumbani nishasongea ugali, nafika nakula kama kawaida.
Ndio wako unapoza chakula gani? Ugali wali?
Ugali, wali, viazi, maharage, chakula chote.
Ah, kweli ndio maana nilikuwa nikufuate tu wewe, maana wewe kidogo una IQ ya kujibu.
Na
Aha, okay. Una watoto wangapi?
watoto watano, watatu washafariki, wamebakiwa wawili.
Ndio.
Ndio.
Unajua kwa mzee kama nani, mzee nani?
Mimi naitwa Hamisi Jumanne Mposemenya.
Ndio mwenyekiti wa mtaa.
Na mwenyekiti mtaa Saizaganya. Ukileta Mpilipili.
Pilipili.
Mpilipili.
Ah, Mpilipili.
Mpilipili.
Mtaa gani hapo? Huu mtaa ni mtaa gani?
B.
Huu mtaa unaitwaje?
Bigabilo B.
Ile?
Bigabilo B.
Bila bila bi.
Line Police.
Ah, asante sana mzee wangu. Na ile nakwambia asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Hiyo imekaaje? Au wewe unaelewa nini hapo? Na kwa nini umwambie mtoto wako hiyo?
Rudia kwanza.
Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Hapo hiyo inakuwa imekaaje?
Inamaanisha watoto wapate kujua.
Hebu rudia kama mimi.
Ufunzo na ulimwengu, wasifunzwe na mama, atafunzwa na ulimwengu.
Ni kabila gani?
Mimuha.
Ulibose.
Yebusi. Urakomeye.
Urakomeye.
Sicheke.
Asante mzee wangu.
The Willis Makeo Iwani Noi.
Maana kama njoo kwa sasa hivi. Wewe ushanipeleka huko, yani nataka nikuingie kwenye vyombo vya watu. Hapa chakula kwa shilingi ngapi?
Kuna 1000, 1500 mpaka 3000, nategemea nataka chakula kiasi gani.
Na mbuzi hapa.
Mbuzi hamna.
Huku.
Tumeshamaliza.
Hii ni restaurant ama mgahawa?
Mgahawa.
Nipe utofauti kati ya restaurant na mgahawa. Restaurant na mgahawa. Utafuti.
Mama
Tufafanulie.
ni mgahawa sio luxury.
Yaani nasema hivi ni mgahawa huu. Sasa utofauti kati ya mgahawa na kwa nini isiwe restaurant?
Hamna. Mazingira tu. Mazingira sio ya luxury.
Mazingira. Basi nisikuchoshe sana, uendelee na shughuli zako hapo. Endelea kidogo kushakalika mimi. Niko around hapa. Binani wewe? Salamu alaykum.
Wala siwezi kufanya hii kazi.
Kazi gani? Sio kazi yako. Sio sasa.
Huyu hapa ndo.
Salamu alaykum. Chino Kid.
Oh.
Kama kawa.
Kama
1000?
500.
Kwa nini unakula ubuyu sasa kaka?
Ubuyu nakula tu kwa ajili ya ladha, mdomo wangu nasikia mchungu mchungu.
Ah, mchungu mchungu eh? Waga mnatumia hotpot hapa?
Hotpot kuna vyakula baadhi tunaweka kwenye hotpot, kuna vingine baki kwenye sufuria.
Sufuria. Kwa nini mtumie jackpot? Kwa nini msitumie jackpot na mnatumia jackpot ni nini?
Jackpot na hotpot ni vitu viwili. Jackpot ni mchezo wa tuseme bahati nasibu.
Ubashiri. Na uchezaji wa mchezo?
Si uchezi bali naona kwa watu wanaocheza.
Kwa nini uchezaji? Na umeujuaje?
Yaani ni vitu ambavyo kwanza kwenye
Tumbua, kwa nini utumbue? Sasa unaonekana kidogo una akili hivi. Kati ya nyekundu na blue, rangi gani ni nyeupe hapa? Nyekundu na blue, rangi gani ni nyeupe?
Hamna nyeupe hapo.
Hamna nyeupe.
Yaani ushasema nyekundu, ushasema na blue, kwa hapo nyeupe hamna.
Kwa hiyo yote ni rangi moja. Kuna
Yaani hizo ni rangi mbili tofauti. Umesema nyekundu na blue. Kwa hapo nyeupe hamna. Ila hizo ni rangi mbili umezisema. Kwa hapo nyeupe hamna.
unatumika hautumiki kilevi chochote. Wewe unakula zako ubuyu tu.
Nakula ubuyu tu.
Wanaposemaga haina noma, haina noma. Sasa wanaposema kwa mfano hivi nakuja hapa naambia, "He? Nipe ubuyu."
Yaani ubuyu.
Nakuwa namaanisha nini? Hapo huu ubuyu si hauna.
Ubuyu sina. Yaani nipe ubuyu ni kauli ambayo asilimia kubwa anatumia watoto wa kike, ni kama umbea.
Kama
Kama umbea yani ndio kitafsiri yani
bro unajua kutongoza?
kutongoza. Yaani kutongoza. Najua kiasi changu.
Piga mluzi wewe kama unamuita demu.
Mimi yani simtaki mimi simtaki.
Yule pale.
Sasa yani sasa
Fanya kama unanitongoza. Yaani fanya kama sijasema unanitongoza, fanya kama. Tuone flow zako.
yani of course yani lazima niwe na kujiamini, najiamini, ila yani nifanye kama nakutongoza.
Hapana, mbona kama hujiamini? Fanya kama unanitongoza. Fanya kama unanitongoza. Fanya kama unanitongoza.
Of course sasa hivi siko confident, yani sipo confidence sasa hivi.
Weka mic. Hapo confidence. Sawa.
Wa alaikum salam.
Dini gani?
Mimi ni Sabato.
Wewe ni msabato eh? Sasa umeona umeitikia salamu.
Sina nimekalili yani ile ukalili kalili ile.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe ndo master nini?
Mimi ni master wa kamari, yani sio master wa hivi, yani master wa kamari.
Tuambie pale ili kofu lipatikile hapa. Hebu tupe ile. Ile hapa. Ni ajali ya gari au?
Kwa hii ajali bana. Kisema na wadisia kwa ni mambo mengi.
Ah.
Kwa sababu ili donda ili hapa nimepatikana kwenye njia nyingi.
Nani alikuwa na moja?
Kwa sababu hiyo siku kwanza ilikuwa ni siku ya Idi ya pili. Sawa? Nitoka zangu hapa, natoka zangu hapa, naenda zangu town kununua nini? Wewe unaelewa kununua nini?
Ah, naelewa.
Nimeenda kule nikakosa, wakataka hela nyingi. Wakati narudi sasa.
Au kosha sisi au kwa baba.
Pastor sisi waliko na kwa zangu fegi moja moja nini? Ukutana na mwanangu hapa hapa. Nikafika na mpamia
Hebu jishikie kwanza.
bajaji ikapaa, umenielewa? Bajaji ilivyopaa nikagonga msingeni, mimi nikatokea kwenye kioo.
Pasuka.
Ndio nikapasuka hapa. Ila insha Allah Mungu anasaidia.
Jitambulishe kidogo hapo.
Tukijitambulisha.
Jina lako.
Jina langu mimi ni Sergeant, nani ambaye hajui? Sergeant Upudo.
Sasa. Na nili nini rangi nyeupe unaijua?
Rangi nyeupe. Sile pale au? Sio.
Blue,
Ile pale.
nyekundu.
Ile pale.
Sasa kati ya blue na nyekundu wapi inawaka sana?
Kati ya blue na nyekundu wapi nyeupe? Wao tuchanganye. Kati ya blue na nyekundu wapi? Hapo mna nyeupe hapo.
Zote ni rangi.
Hapo kuna blue na nyekundu, sawa.
Rangi mbili tofauti.
Rangi mbili tofauti hapo, sawa.
Okay.
Ila nyeupe hamna.
Mautpoti si unayajua? Mautpoti unayajua?
Najua.
Kati ya jackpot na hotpot, na hotpot gani ambayo ni nzuri kwa kupozea chakula?
Hotpot na jackpot. Jackpot.
Jackpot ndio nzuri kwa kupozea chakula. Tisha. Tisha. Na masuala ya umeanza mwaka gani?
Maswala
Ya
nini?
masuala yale masuala yetu.
Yale. Mwaka jana. Mwaka jana.
Mwaka jana eh? Siku ya kwanza ulivyotumia ulisikiaje?
Kwanza nililala siku hizi. Nililala siku hizi. Sitaki ushahidi na wewe sasa. Kwanza siku ya kwanza nilivuta usiku nikaja kuamka kesho yake usiku.
Umekufa ni?
Kama nilikuwa nimekufa, na nahisi kama nilikuwa nimekufa afu nikazinduka. Kwa sababu hata chakula sikula hiyo siku.
Kweli?
Unielewa eh?
Sasa hii ni TV yetu inaitwa Kitivo.
Tibu.
Inaitwa Kitivo TV. Umeiona eh?
Sawa.
Umeiona eh? Hii hapa.
Naiona.
Kitivo TV.
Sawa.
Wengi huko wametusaidia kuipromote kutu, yani ile kuipromote yani sio unajua? Yani ile kwa sababu mimi nilishasema sana, watu washasikia. Kwa hiyo nataka kidogo na wewe unisaidie.
Yaani kusaidia kwa
Subscribe yani ile Nataka kushika mic hapa.
Kuitangaza.
Nataka kushika mic hapa.
Sasa wengine yaani
Yaani mimi nakwambia, yaani mimi nakwambia ndio wewe.
sawa, sawa.
Nataka kushika mic hapa.
Tunaelekezana, so hatubishani.
Nataka kushika mic hapa. Sawa, useme. Jamani, usiache kusubscribe channel yetu ya Kitivo TV.
Usiache, arudishe kwanza.
Yaani usiache kusubscribe channel yetu ya
Huu ni mtihani. Usiache kusubscribe. Shida sio ati kwamba tu ananichukua, shida siwezi.
Ni kweli.
Yaani usiache kusubscribe.
Mzazi anapomwambia mtoto dunia itakufunza, anakuwa anamaanisha nini?
Dunia
Dunia itakufunza.
anakuwa anamaanisha nini? Anakuwa anamaanisha wewe ni umekuwa. Nakwambia dunia itakufunza ni kama vile unavyoaga kutoka kwenu unaenda kupanga. Mzazi wako anakuambia bana, dunia itakufunza wewe nenda.
Ni furaha sana kupiga story na wewe shehe wangu.
Sawa, ushamuona diwani kwani?
Shehe diwani yuko wapi?
Diwani.
Unajua kwa diwani